Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa sehemu na eneo lolote lile ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo nimekuja na bonge moja la ofa maalum kwa ajili ya watazamaji wetu. Ukiingia Instagram, tafuta Hatua TV, juu kwenye biography tumewekea namba za simu ambazo unaweza ukachati na sisi Hatua TV kupitia WhatsApp moja kwa moja. So kama una maoni, ushauri na jambo lolote ambalo ungependa kushirikiana nasi, tufuate Hatua TV ukurasa wa Instagram pale juu juu pale kwenye biography kuna namba za simu, lakini pia unaweza like na kutufollow pia Facebook kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Bondi iliyopo kati ya DJ7 na Harmonize ni kama sasa inazidi kuwa kubwa na yenye maana kila siku. Tunafahamu DJ7 Worldwide ameachia albamu yake hivi karibuni ambayo inaitwa Triple L, Let Love Lead. Ni bonge moja la albamu ambayo imekuja kipindi ambacho watu wengi wameisupport na ngoma kali sana wakafanya na Dayo, inaenda poa mno. Lakini leo amejaribu kutupa story kuhusiana na Harmonize pamoja na Mr Blue ambayo kwenye ngoma aliyoionyesha Harmonize akiwa Marekani anaenjoy. Kaweka video inamuonyesha Harmonize akifurahia michano ya Babylon Bees Baisa, Mr Blue mwenyewe ambaye alikuwepo kwenye ngoma hiyo ama kwenye album ya DJ7 Worldwide Official DJ wa Harmonize. Akasema DJ7 akasema ngoja niwape hadithi fupi kabisa kidogo kuhusu hii nyimbo. Short story about this song. Anasema Mr Blue kuwa kwenye huu wimbo ni kama zali tu kwangu. Wakati anakuja studio ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka verse kwenye wimbo wa Nitaubeba wa Konde Boy. Hiyo siku ya session wakati Mr Blue yupo njiani, Konde Boy ali kumradhi. Hiyo siku ya session wakati Mr Blue yupo njiani, Konde Boy alipata dharura ya kikao cha biashara. Hivyo Konde akasepa akaacha maagizo kuwa Mr Blue akifika amsubiri, maana kikao kilikuwa cha muda mfupi. Kilichotokea ni Mr Blue akafika na alikuwa na haraka pia. Konde Boy katika kikao chake huko kilichukua muda mrefu kidogo, alichelewa. Ile tupo studio tunasubiri, nikaona hii nafasi naweza kufanya kitu. Nikamwambia B-Boy Beats afungue project tumsikilizishe Blue ngoma kadhaa, kama kuna anayoipenda tufanye kitu. Basi huku na huku akaikubali hii Trust Me na and the rest is the history right now. Anasema Harmonize, asante sana sana sana. Flexing with Trust featuring Mr Blue Baisa, lakini pia kuna Country Wiz ndani yake, kuna J Wills Official, na akasema link ipo katika biography yake. DJ7 ni moja kati ya watu ambao tangu ametoa album amekuwa ni mtu wa kutupa exclusive nyingi sana zinazomhusu yeye pamoja na Harmonize, lakini pia zinazomhusu yeye na Konde Music Worldwide kwa ujumla, lakini pia zinazomhusu yeye na maisha yake ya muziki kwa ujumla. Nikukumbushe kidogo historia ya Konde Boy na DJ7 kama bado humfahamu. DJ7 hajaanza kufanya kazi na Harmonize leo. Alianza kufanya kazi na Harmonize tangu yuko Wasafi. Lakini ni miongoni mwa mtu ambaye anamuelewa Harmonize huenda kuliko DJs mwingine yeyote. Kama utakumbuka ngoma baadhi ambazo alizifanya akiwa Wasafi, kwa mfano kuna ile yupo na Yemi Alade, utasikia anakwambia DJ7 drop that dash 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 man. Ni kitu ambacho amekuwa akikifanya for a time. Ni mtu ambaye amekuwa akimpa vibe sana Harmonize na anajua apite wapi. Kipindi ambacho Harmonize amekuwa akiimba live nowadays, DJ7 Worldwide anajua ni biti gani amchomekee na ni kwa muda gani. Kiukweli, miongoni mwa kitu ambacho kinambeba sana Harmonize katika kipindi cha hivi karibuni ni uwezo wake mkubwa wa kuimba live. Amekuwa akiperform live katika show zake nyingi sana anazozifanya, lakini nguvu kubwa inafanyika na management huko nyuma, akiwemo DJ7 ambaye anahakikisha kuona ni kwa kiasi gani ndugu yake anaenda kufanya vizuri. Kipindi anaondoka WCB, yeye hakutaka kubaki kwa sababu hata angebaki DJ7 bado angepewa msanii mwingine yeyote yule, lakini hakuona sababu ya kwenda kutengeneza bondi mpya na mtu mwingine ili hali Harmonize wanawezana.
Uzuri ni kwamba DJ7 si mtu wa maneno maneno sana, ni mtu wa kazi. Akaweka project mezani kwamba Harmonize, yes, mimi na wewe tunafanya shows na mara nyingi nimekuwa nikifanya show iwe kali sana, lakini natamani kufanya kitu extra, si kuwa DJ peke yake, bali pia niweze kumiliki nyimbo. Nafanyaje? Baada ya kupewa uhuru na nafasi ya kufanya kitu anachokipenda na Harmonize, tukashangaa kumwona DJ7 ameanza kuachia project zake akiwa ameshirikisha wasanii kadhaa, wasanii tofauti tofauti, na nyimbo ni kali zinakuwa zikienda. Nyimbo zimeendelea kufanya vizuri, kaachia album ya kwanza na leo hii tena ana album nyingine, EP kadhaa mkononi. Ni moja kati ya wasanii, I mean ma DJ ambao wako serious na kazi zao. Of course naweza nikasema kwa sasa ambaye ana consistency hiyo ya kutengeneza nyimbo zake ni DJ7, kwa sababu tulikuwa na DJ Choka zamani, lakini akaja akapokewa kijiti na kina DJ Romy Jones, RJ the DJ. Wamekuja hapo wamefanya ndo akina DJ7. Tulimuona DJ fulani hivi mshikaji mmoja na maadhi ya mbele hivi kama Fcast, na yeye kafanya poa sana. Kiuhalisia DJs wengi Tanzania wamekuwa na moyo huo, na juzi tumeshuhudia Harmonize akimpa shavu DJ Jose ambaye kwa namna moja ama nyingine na yeye ni moja kati ya watu ambao walionyesha support ya ngoma yake Single Again. Aliperform katika kilele cha mlima Kilimanjaro na ikawa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilitumika kutangaza zaidi kile kipengele ambacho yeye alikifanya DJ Jose. So kwa lugha nyepesi, bondi iliyopo kati ya DJ7 na Harmonize si kazi rahisi kuifanya ama kuiharibu, kwa sababu amekuwa akisafiri naye maeneo mengi, amekuwa akipanga naye set za kufanya kazi mbalimbali, lakini pia amekuwa akifanya project zake. Ni wachache sana, unajua bahati mbaya sana Tanzania tunapata wakati mgumu sana wa kupata part time jobs, kwa sababu tunaamini ukimwajiri mtu basi unatakiwa ukae naye masaa yote, kitu ambacho si sahihi kabisa. Tunapongeza sana Clouds Media kwa sababu wao wanapomwajiri mtu huwa wanakupa muda wa kwenda kufanya mambo yako, kwamba let's say wewe umeajiriwa katika kipindi ambacho kinaanza saa 8 mpaka saa 10. Baada ya saa 10 kafanya mambo yako mengine ya msingi. Sisi acha tuendeleze jambo lingine ama wengine waingie kufanya kazi zao. Kikubwa ni kuwa na nidhamu ya kazi, heshima kazini, lakini pia kutodharau kazi hata siku moja. Ndicho ambacho amekuwa kikifanya DJ7. Lakini pia nitumie wakati huu kumpa shout out Mr. Brew, kwa sababu angekuwa wengine huenda angekataa kwamba mimi kilichonileta hapa ilikuwa ni project ya Harmonize, imekuwaje tena unaniletea project hii? Angekuwa na uhuru kabisa wa kukataa, lakini kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye moyo wake ni wa kipekee tangu muda mrefu, Mr. Brew amekuwa akitupia verses katika nyimbo za watu tofauti tofauti pasipo kujali wakati mwingine either atamlipa kiasi gani ama ametoka kiasi gani, kwa sababu yawezekana ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na collaborations nyingi na undergrounds. Amekuwa akiwasupport watu wengi sana. Heshima kwake na anastahili heshima kisawasawa. Dingi mtoto, true legendary in Tanzania. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, usahau kuchat nasi katika mtandao wa WhatsApp, lakini pia kwa maoni yoyote ambayo unahisi anatufaa unaweza ukaacha kwenye ulimwengu wa comment na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.